Kwa hiyo hapa mna tatizo moja, lazima tuwe na mtu wa mipango na tumwekee malengo ya kuandika maandiko ya kuombea fedha. Tumeelewana? Tumpe malengo ya kuwekea nini? Fedha. Na kwa mwaka ujao wa fedha, mwaka ujao lazima, sijasema hiari, lazima tupate bilioni 100 za kuzungusha. Zitapatikana wapi sijui, lakini nyinyi mkikaa chini mkatumia vichwa vyenu, lazima tupate bilioni 100 kwa kuanzia.
Inawezekana.
Na ukipata hizo tunakuconfirm, ili hiki kingine uachie mwingine. Kwa sababu performance, mtu akiperform unampa cheo. Hatuwezi kukuconfirm kabla hujaleta hela.
Hujapata bilioni 100.
Lazima ulete bilioni 100. Ukileta hizo immediate tunakuconfirm, kwa sababu una perform. Umeelewa bwana?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo uwe na watu wa kuandika light up. Andikeni light up za kuomba mikopo ya riba nafuu. Kuna taasisi nyingi duniani, nyingi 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 nyingi. Kuna taasisi zilizo na fedha duniani huko zinashindwa mahali pa kupeleka. Najua mtakuwa na changamoto, lakini mkiongea vizuri na TIARA, mkaongea vizuri na Wizara ya Fedha, wakawaruhusu kukopa, mkakopa African Development Bank, mkakopa kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa, mkakopa kwenye private sector za kimataifa, mtapata kwa riba ya 1%, 2% maximum. Mkipata kwa riba ya 2% mkawekeza vizuri, mnachagua mazao fulani, maeneo strategic, mnatafuta watu waaminifu, inakuwa ni modo. Inakuwa ni nini jamani? Ni modo. Kwa hiyo mimi nataka lazima mkope, mtafute mtaji namna ya kuongeza. Mtakopa kwenye mabenki, mimi sijui. Mtakopa kwenye sakosi, sijui. Mtaenda kukopa sijui kwa wadau gani, sijui. Mtaenda kutafuta wapi, sijui. Kwa hiyo nyinyi lazima mtafute misaada, yani grants. Na mimi nikija hapa nitawauliza mmeandika ngapi za kuomba misaada ya kukopesha watu wakulima wadogo ili tuondokane na umaskini. Nitakuuliza mmeandika ngapi na ngapi zimejibu. Mmeandika ngapi za kuomba mikopo na ngapi zimejibu. Hilo ndo nalolitaka mimi. Lakini jambo lingine, mnatakiwa mjitangaze. Coca-Cola inajulikana dunia nzima, lakini kila siku wanajitangaza kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, kwenye website, kila mahali. Vodacom wanajulikana, Tigo wanajulikana, lakini kila siku wanatangaza. Nyinyi mfuko haujulikani. Sasa hivi Benki ya Kilimo imeanza juzi, wamejitangaza kila mahali ukienda, tumeomba mkopo Benki ya Kilimo. Sasa nyinyi lazima mzitafute hela na muwasimamie vizuri. Hili mliosema upungufu wa stafu na nini naliona, lakini lazima kwanza mjipange vizuri nyinyi wenyewe, kwa sababu tunataka kujitegemea. Tukiweza hili itawezekana. Na wakati mwingine, mkurugenzi mkuu, matatizo yako kwenye uongozi wenu, matatizo yako kwenye nyinyi, hamja network vizuri. Kiongozi wa juu lazima uwe na dira na uwe na network, ndio itakao kusaidia kufacilitate. Usipokuwa na network nzuri, you are in trouble.